Miezi mitatu baada ya vurugu kushuhudiwa wakati wa hafla ya utoaji basari eneo la Mugirango katika kaunti ya Kisii, baadhi ya waathiriwa wanaendelea kuuguza majeraha ya risasi. Baadhi walinusurika kifo, sasa wakidai haki. Wanasema wametelekezwa licha ya serikali kuu kuahidi kuwa wahusika wangekamatwa na kuchukuliwa hatua. Crispin Otieno alirejea kuwatembelea baadhi ya waathiriwa hao na hii hapa taarifa yake.
Ndivyo hali ilivyokuwa alasiri ya tarehe 8 mwezi Januari. Makabiliano yalizuka eneo la Nyakembene baada ya risasi kufyatuliwa kwenye jukwaa kuu wakati wa zoezi la utoaji wa basari lililokuwa likiongozwa na Gavana Simba Arati. Baadhi ya wakazi waliwachwa na majeraha, uharibifu wa mali ukitokea siku hiyo. Ni tukio ambalo limewacha makovu kwa baadhi ya waathiriwa hadi leo. Robert Ongeri Asiago ni mmoja wa waathiriwa. Baba huyu wa watoto watatu sasa akilazimika kutumia mkongojo hata kutoka nyumbani. Maisha yake yalibadilika tangu siku hiyo.
Sasa muda mfupi tu nilisikia ni kitu yenye nilisikia akisema, "Watoto mbona mnakimbia?" Hapo ndio nikasikia marisasi. Nyuma yangu kulikuwa na kasimo, kusitukia nikaingia ndani ya simu.
Ni safari ambayo haikutimia kwani hadi sasa wanawe hawajapata ufadhili wa masomo na ameachwa bila uwezo wa kujitafutia. Ni takriban zaidi ya miezi miwili tangu kisa cha kusikitisha kutokea katika soko la Nyakembene. Waathiriwa wengi kama Ongeri hapa wakiwa na maswali chungu nzima kwa serikali, wakitaka haki itendeke kwa wale walioathirika kutokana na kisa hicho.
Kilomita kadhaa kutoka kijiji anakoishi Robert, tunakutana naye Fred Anyona. Picha hii ilikuwa yake aliponusurika kifo kwa tundu la sindano, sikio la kushoto lilipopigwa risasi wakati wa mkutano huo. Na Fred anapoendelea kupoza makovu yake ya sikio hiyo, maswali bado yanaibuka kuhusu ahadi aliyotoa waziri wa usalama Kithure Kindiki alipozuru Kisii baada ya tukio hilo.
Sasa tangu siku hiyo tukakuja tukaandikisha statement na IPOA, wakatuambia mtu mwenye alitukosea atakuja kukamatwa. Our Minister Interior Security anaitwa Kindiki akakuja Kisii akasema wenye walifanya ile machafuko wote watakamatwa.
I am happy to report that we've progressed very well with the investigations and we expect to be making arrests in the coming days.
Ujumbe ambayo tunataka kutoa, iwapo hatutaweza pata suluhisho ama muktadha wowote ambao ni nini kimeweza kutendeka kwa wakati huu ambao umepita wa miezi 3, ni kwa sababu gani hiyo file haijaweza kuletwa kotini? Kwa sababu sisi na ile evidence ambayo tuliweza kuangalia, tuliona ya kwamba kuna evidence ambayo inaweza peleka mtu kotini.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.